Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tutaendelea kusisitizana juu ya umuhimu wa Waislamu kutembea na hutuba zetu kila zinapotoka siku ya Ijumaa. Tufahamu kwamba lengo la hutuba si kuja kusubiria ili khatibu atapomaliza watu waswali na kuondoka, bali ujumbe wa hutuba huwa ni msingi mkuu kwa Waislamu kila inapofika siku ya Ijumaa, kwa sababu anaposimama khatibu akasema usiku wa nafsi bitaqwa Allah, maana yake anachokuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na kuhusia ni ile maudhui ambayo anaifikisha mbele yetu. Kwa hiyo inamhusu khatibu na inatuhusu Waislamu katika kusikiliza ujumbe. Kuna mambo matatu yamezungumzwa kuhusu hotuba ya leo. Katika hayo matatu, moja katika maudhui hayo ya hotuba ni Waislamu kutokujenga mazingira ya kujidhuru au kudhuru wenzao. Akatoa mfano wa ulevi na utumiaji wa sigara, ni vitu ambavyo vyenye madhara. Sasa na yeye akataka kufurahisha kwamba ulevi wa kupindukia ina maana ikiwa kwa poa haina shida, kuvuta sigara kupita kiasi ina maana kwa mimi naomba ile kidogo nijazie nini, nijazie nyama khatibu, sawa, kwa ridhaa yako, kwamba hakuna ulevi wa kupindukia, kwamba ile mapombe makali makali, kwamba ikiwa si ile konyagi ile ikawa ni hizi za kwetu pale Kimaria basi ile poa. Pombe ni pombe, ina madhara tu. Sigara iwe nyota iwe sports iwe nini yote na nini, na tena wameandika siku hizi utumiaji wa sigara ni nini? Ni nini? Sasa hapo inahitaji aya inahitaji aya. Anayetengeneza hiyo sigara anakuambia kwamba hii sigara nakutengenezea unavuta, lakini ina madhara na nini na afya yako na kujidhuru. Uislamu ya haramu zinafanya nini? Kujidhuru na kuwadhuru watu. Sasa kama kuna madhara, na hutuba imesema kwa mwenye kujidhuru na kudhuru watu pamoja na nafsi na dunia, lakini akhera na nini anadhima. Lakini kidunia ni moja ya zao katika nchi yetu inayoingizia kipato nini serikali, sivyo? Na kuna baadhi ya mikoa ndio watu wanatajirika kupitia tumbaku ambayo inatengeneza nini? Sigara. Sigara ambayo inakuja kufanya nini? Kudhuru watu. Tuangalie hilo na tuwe makini katika hotuba zetu. Tunapotolea hotuba, basi tutoke na ujumbe maalum. Ala kulli hali, tuchukulie kwamba ni haramu mtu kujidhuru, ni haramu kusababisha madhara kwa nini katika jamii. Hiyo ndio hotuba yetu ya leo. Lakini jambo la pili nilipenda katika hotuba ya leo nigusie kidogo. Wiki nzima hii tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari siku ya wanawake duniani, siku ya wanawake duniani, siku ya wanawake duniani. Na watu wanavaa uniform hivi zile sare kwa ajili ya nini? Ya kusherehekea siku hiyo. Lakini hii siku ya wanawake duniani inavyozungumzwa kidunia, ndio wanawake wanavyozungumzwa na Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria ya dunia inasema kwamba mwanamke Ni mtu ambaye anayedhalilika na kudhalilishwa hapa duniani, tena kwa sheria mbalimbali, ikiwepo na sheria hii ya Uislamu. Kuna baadhi ya vipengele vya sheria ya Uislamu inamkandamiza nani? Mwanamke. Ukija kufuatilia kwenye masuala ya nini ya mirathi, kwamba mwanamke hapati sawa na nani, maana kauli mbiu yake ni haki sawa ya mwanamke na nani na mwanaume, ni vitu ambavyo haviwezi kuwa nini sawa. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi yani yeye ni al-adlu, ndiye nani mwadilifu katika hukumu zake. Haiwezekani katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala mwanamke na mwanaume wawe nini sawa, hata kimaumbile tu hawako sawa. Itakuwaje wawe sawa kwa kufikiria wewe? Anasema Allah katika Qur'an, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi unthayayn. Allah anakusieni, Allah anatoa wasia kwa Waislamu kuhusu mirathi mnazotoa kwa watoto wenu, basi mwanamume ana haki ya kupata mafungu mawili zaidi ya nani? Ya mwanamke. Hadi maneno nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unasema sheria inagandamiza kwamba kama ni milioni 2 baba amekufa ameacha mali yake katika mirathi inasimamia milioni 2, basi mwanamke apate milioni 1 na mwanaume milioni 1. Hiyo sio haki. Kuna mambo tu ya kiakili. Tunagawana mirathi milioni 1 moja mathalan, mimi naendelea na maisha yangu na dada yangu aliyoko ndani kwa mume wake anaendelea na maisha yake, amepiga milioni yake na mume wake umemaliza, halafu mwanaume anaamua kunifai rudi kwenu, anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Si anarudi kwako. Sasa wewe tumwambie wewe sisi mirathi bwana, uendelee na damu, inawezekana kiakili? Miongoni mwa haki, kwa nini wanaume wa Kiislamu wanaruhusiwa wawe na ndoa nyingi na wanawake ndoa moja tu? Kati ya mwanaume na mwanamke anayeshika mimba ni nani? Mwanaume anaweza akawatia ujauzito wanawake hata 10 kwa wiki moja kama ruhusa hiyo ipo. Lakini wewe mwanamke ukiolewa na wanaume wawili na kila mmoja anataka kumzalia, unazaa na nani? Unazaa na nani? Wewe unaolewa na wanaume wawili, haya, wewe ndio unazaa, na kila mmoja anataka apate nini? Mtoto. Kama jinsi nyinyi mnavyotarajia nini watoto kwenda kwa kuna nini mizizi, ili mchango ufanye nini, unyooke, mtoto nini apate ujauzito. Na kina baba nao wanataka sasa nini watoto, wewe ndio sijui ndio mume wako nani tuseme, wanahitaji watoto wa kila mmoja anataka azae. Utazaa na yupi kati ya hawa? Yapo mambo lazima tuiangalie kwa mtazamo wa imani. Japo dunia inatutaka tuende kwa mtazamo wa nini wa dunia inavyokwenda. Haki za kibinadamu zinakuja kuvunja haki za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na sisi tunakaa tunaona kwamba haki za kibinadamu zina maslahi na sisi kuliko haki za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ninakuombeni Waislamu, sio kila kinachozungumzwa duniani basi ni mwongozo kwetu tufuate. Likitoka litoke tusikie na turudi kwa viongozi wetu. Je, hili Kiislamu linasemaje? Ni hawa wake zetu, dada zetu, mama zetu ndio wako kwenye mambo ya dunia. Jana sijui kama sio jana, sijui wamevaa nguo zao zile za kutetea haki za wanawake duniani, lakini dunia sasa hawa wanatetea haki wanawake kwamba wao wanahitaji haki, wamegundua dosari katika haki ya dini tu. Huu uhuru wa watu kufanya wanaotaka, si wanapita magari yanatangaza pombe, yanatangaza soda, magari ya wazi yale, sivyo? Wanapita kina mama wanacheza kwenye gari ile, wamevaa viguo vifupi, ile ni haki? Mbona hawa wamesemea kwamba watu tudhalilisha?
Ukienda hapa Makurutu katika eneo letu hili na maeneo mengine, wale wanasimama mitaani, nani anatetea haki zile? Walikuwa na uwezo wa kutetea haki, waone kwamba katika mambo wanabadilisha na kutoa utu wa mwanamke ni pamoja na yale, lakini mbona wasemei? Mbona wasemei kuhusu sabuni nzuri? Lazima wawe mwanamke mzuri. Mbona tuone sabuni nzuri na wewe picha mwanaume pale? Yaani kila kilicho kizuri kinachotakiwa kuuzika kwa thamani lazima iwe nani? Mwanamke. Sasa ile ndio haki ya mwanamke, mbona wanaume hawaweki pale? Angalia kwenye muziki, wanaume wote wamevaa vizuri, wanaimba, wamevaa vizuri. Baada ya dakika ngapi unaona wanaanza kuingia wale kina dada wamevaa ovyo. Kwa nini watetee hilo? Yaani sheria ya Mungu ndio imeona ni kitu cha kudodosa kwamba kinamnyima haki mwanamke. Uislamu umempa haki mwanamke nzuri ya kutosha. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hana thamani yoyote. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa ni sehemu ya mirathi, kwamba mimi nikifa mke wangu ni sehemu ya atagawiwa mirathi kama ng'ombe zangu zitakavyogaiwa, kama mbuzi zitakavyogaiwa, kama nyumba zitakavyogaiwa. Ndio pale kwa nafikia hatua, mimi nitakufa, kaka yangu yupo, lazima yule mke afanye nini? Aolewe na nani? Kaka yangu. Uislamu sema hapana. Asema ile ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum ni amanu ya ayyuhan nas ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha, enyi mlimwamini Mwenyezi Mungu, si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nini? Kwa nguvu. Kama mmeona mwanamke huyo baada ya kufa ndugu yenu atahangaika huko, na nyinyi mnahitaji kulea watoto na tabia njema za mwanamke huyo, mkaona kwamba aendelee kuwa kwetu na aolewe na mmoja kati yetu, azungumze aridhie yeye mwenyewe, sio kwa nguvu kama zamani. Hawa kina mama hawa zamani kabla Uislamu, wale washirikina walikuwa wanawatumia kama vile bidhaa ya ile wanaita kwa sasa, tulizungumza nini hii kamari za siku za kutabiri michezo na nini, kubeti. Anachukuliwa mama mjamzito, anapita, anaitwa na wale matajiri washirikina wale, huyu mama mimba yake huyu ndani kuna mtoto wa kiume au kuna mtoto wa kike, wanapandiana nini dau. Yule mama anapasuliwa tumbo, anatolewa nini mtoto. Aliyofanikiwa kama ni wa kike anapata dau, huyu mama anakufa na mtoto anafanya anakufa kabla nini ya Uislamu. Leo hii nani anafanyiwa haya? Nani anafanyiwa haya? Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu siku ya wanawake duniani, lazima na sisi tuwe na mtazamo hayo yanayotolewa kauli mbiu ya kutaka haki sawa ya mwanamume na mwanamke yanaendana sambamba na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ndio haki za kibinadamu? Lazima haki ya Mwenyezi Mungu iwe mbele na haki za kibinadamu sio wapi nyuma. Kwa hiyo wale kina mama wa Kiislamu wanaivaa sare kwa utashi wa dunia wavae, lakini wajue kwamba kushabikia na kuhamasisha sheria yoyote ambayo wana wao na haki ya kudai hali ya kuwa kwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wajue ni maangamizi wanajiandalia wao wenyewe hapa duniani, kaburini, mpaka sikukutana na Mola wao. Inshallah tuishie hapa. Baada ya haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufikie mwezi wa Ramadhani vizuri tukiwa na afya, na atujalie tufunge. Tukiangalia kwenye safu yetu mwaka huu tuliofunga Ramadhani mwaka jana tukiwa nao pamoja, kuna baadhi ya watu kwa majina ambao tuliwachangia fulani, tulifunga naye, lakini hawapo. Ni fursa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie tuifikie ili tuweze kufanikiwa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.